Wajibu wangu kwa mchana huu wa leo ni kama mwenyekiti alivyokwisha kueleza kwamba kamati hii imepitia mchakato mrefu sana. Awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Baada ya tathmini ya kina ya yale makampuni yote yaliyokuwa yameleta maombi kwa ajili ya kutaka kufanya kazi ya kuthamini klabu yetu, ripoti ya kwanza imeletwa, imefanyiwa mchakato, ya pili na ya tatu. Lakini taarifa za sasa hivi tulivyo, kampuni ya Claritas International ndio iliyopewa kazi hiyo, na kama nilivyosema tumefanya nao vikao mbalimbali, na kampuni hiyo napenda kutangaza kwa niaba ya kamati ya mabadiliko kwamba imefikia thamani ya klabu ya Yanga kuwa ni shilingi bilioni 100. Kama alivyosema mwenyekiti, hatua itakayofuata baada ya hapa ni hatua za kisheria ambazo zitatuongoza kuelekea katika soko la hisa. Kwa hiyo hatua mwafaka zitakavyokuwa zinatangazwa kulingana na michakato mbalimbali na taratibu za kisheria, basi ndugu wajumbe mtajulishwa. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Itajulikana kwamba ni timu ambayo ina mafanikio na ita attribute value yake ya mafanikio na value yake ya investment kuwa ni 100 billion kirudi kwa Yanga kwa sababu ya vitu vikubwa kama vinne.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Lakini cha maana ni combination ya nguvu yake kifedha, ni combination ya success ama mafanikio yake katika fani, ni combination ya impact ama ule msukumo wake katika jamii, na mwisho reputation, yani ana influence gani katika jamii na anatambulika vipi kutokana na namba ya wale fans wake hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tuanze ya kwanza, financial. Ushanielewa?
Ndio.
Uweza wa kifedha. Klabu kama Yanga imefanya valuation na jana kwenye AGM imetoa ripoti yake ya kifedha ambayo inasema kwamba net worth yake ya mali na mapato na sponsorships ambazo inazipata na broadcasting rights.
Ndio.
Broadcasting rights ni zile pesa wanazolipwa na yule aliyenunua ligi. In this case broadcasting rights natoka kwa NBC/Azam, si ndio?
Ndio.
Haya, mauzo ya merchandise zake, wanauza kofia, wanauza jezi, wanauza ticket. Na cha mwisho katika financial worth, je, brand Yanga au brand Young Africans Sports Club ina value gani kwa kuwa nayo katika jamii, kwa kuwa nayo kimchezo? So mkumbuke katika miaka minne mingapi iliyopita value ya timu za Tanzania imepanda sana, lakini value ya timu ya Yanga imepanda zaidi kwa sababu continuously imekuwa ikishinda ligi ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua kipengele cha kwanza cha financial worthiness, Yanga wameipa nyota ya lesi ya asilimia 25 kwamba sisi tuko sawa, tunatengeneza pesa, tuna ma sponsorships ya kutosha, tuna broadcasting rights na tunauza merchandise. Ushanielewa?
Ndio.
Kitengo cha pili au kipengele cha pili, worthiness, yani achievement na mafanikio, sporting mafanikio. Yanga continuously amekuwa anashinda NBC Champions League na amekuwa kila mwaka for the last 3 to 4 years anapanda katika mashindano tofauti Afrika. Unanielewa?
Ndio.
Hii inaongeza thamani ya timu. Isitoshe, imeinvest kwenye vijana, imeinvest kwenye timu ya wadada na yenyewe pia inafanya vizuri, na kwa kuongeza pesa kwenye athletes wale wadogo na kudiversify pia kwenye timu ya watoto wa kike, mchezo umekuwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sporting wise, achievement, legacy, Yanga imetoka. Unaona?
Ndio.
Twende kipengele cha tatu ambacho nimesema community and culture. Ushanielewa?
Ndio.
Yanga imekuwa inajihusisha sana, narudi pale pale, na mambo ya Youth Academy yake. Hii peke yake ni nzuri kurudisha katika jamii na inajenga culture ya kuendeleza mchezo baadaye. On top of that, inaongeza pia ufanisi wa timu ya Yanga kushirikiana na jamii. Ushanielewa?
Ndio.
Wenzetu sisi tukisema leo ni supu day wanalalamika, oh, umechinja ngamia, oh nini, lakini wanashindwa kuelewa. Ukizidi kusema supu, ukisema nafanya supu day Kariakoo, ni wa Simba, wa Yanga, wa kila klabu wote wanakuja supu day. Tena watakuja watataniana pale, karibuni karibuni, lakini ile inaongeza thamani ya kurudisha kwa jamii na kushirikiana na jamii kwenye mchezo. Kwa hiyo Yanga kwa kutumia kipengele hiki ina shape local na national identity na pride, yani ile anajisikia kuwa imara kuhusika na Yanga, kisha inaleta umoja, matani mengi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hichi kipengele nacho kikiangalia kimeongeza thamani kubwa sana ya timu ya Yanga. Umeshaelewa?
Ndio.
Ya mwisho, prestige na influence, kwa kiwango gani Yanga imetambulikana kutokana na kushiriki kwake kwenye michezo tofauti ya Afrika na kukuza base yake ya wanani wale fans. Unanielewa?
Ndio.
Na chairman wa Yanga peke yake Hersi ameibeba Yanga kwa karibu asilimia kubwa sana kuitambulisha Yanga kwenye mpira wa Kiafrika kwa kuchaguliwa kuwa rais wa ile entity kule. Unanielewa?
Ndio.
Yanga inatambulika kutokana na hivi, Yanga inatambulika kutokana na michezo yake inayocheza international, Yanga inatambulika kutokana na heshima ambayo imeiletea Tanzania. Kwa hiyo ukisema bilioni 100 wamezipimaje, ndio hivi vipengele 100 vilivyopimwa hivi. Mimi nimesoma ile ripoti, ukichukua vinaenda ndani kabisa kuelezea hivi vitu vikubwa vinne, na ukiacha hii, wenzetu nao wanaweza wakajipima. Watakapokosekana ni kwenye mafanikio. Wao wamekuwa namba 2, namba 3, lakini mafanikio yao yanawanyima wao uwezo wa kujitambulisha na value hiyo, kisha wanajinyima wao wenyewe kwenye matumizi. Timu ikitumia ikainvest in sports assets, wachezaji hivi na vile, ndio inavyotoka na kuonekana imepanda thamani.
Lakini natamani turudi pia kwa upande wa pili kwa watani, nikimaanisha kwamba Simba, ambapo miaka 7 nyuma, mwaka 2017 ambapo anaingia rais wao heshima, anamzungumzia Mohamed Dewji, aliweza kuweka kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa wakati ule, ambapo zilikuwa ni za upande mmoja, ambapo ni asilimia 49 za mwekezaji.
Yes.
Sasa watu wamekuwa na doubt nyingi sana juu ya kile ambacho kinaendelea, wakasema kwamba mpaka hivi sasa thamani ya Simba ni bilioni 20, bilioni 20. Pengine sasa kwenye kupima value ya Simba, walau pengine labda kwa makadirio kulingana na nafasi ambayo wako nayo hivi sasa na vile vyote ambavyo vishaviachieve ndani ya miaka 7 tangu mwaka 2017 mpaka hivi sasa, na kile ambacho kiliwekwa na mwekezaji kwa kipindi kile ambayo ilikuwa ni thamani ya bilioni 20. Pengine na hawa ambapo tunafahamu kwamba sasa value imeweza kukua, pengine kile ambacho kilikuwa kimetolewa mwaka 2017, mtu anayekuja hivi sasa anapaswa kuweza kutoa mara mbili au mara tatu ya zaidi ya kile, kwa sababu 1, 2, 3.
Ni kweli. Kama sijasoma sana investment report ya Simba, lakini kama Mo aliweka bilioni 20 na management ya Simba ilikubali na ikapitisha, ina maana directly kwenye ripoti ya matumizi na mapato katika kipindi cha nyuma mpaka sasa inaonekana kabisa Mo aliwekeza bilioni 20, na katika bilioni 20 brand value ya Simba Football Club imepanda kivipi?
Ndio. Ndio.
Je, ukitumia vigezo vile vile tumepita, kampuni au ubia huu umeifaidisha nini Simba kwa kutumia vipimo vya kifedha? Je, Simba imefanikiwa vipi katika muda huo? Kipengele cha pili, utakumbuka kwamba Simba haijafanya vizuri in the last miaka 4, Yanga anamuongoza. Kwa hiyo mafanikio yake yako chini.
Ndio.
Tatu, je, katika kujumuisha community na kuingiza Simba mioyoni mwa jamii, Simba imefanikiwa vipi? Simba ina Simba Day, ushanielewa, ambayo inaleta ule urafiki na umoja.
Ndio.
Je, watu wameongezeka kuatendi Simba Day au wamepungua? Je, Simba akicheza na Yanga mnakuja uwanjani ama mnaogopa kuja uwanjani kufungwa? Je, Simba akicheza mechi international mnakuja uwanjani ama mnaogopa kutoa pesa na kupoteza kwa sababu mnaona mtafungwa? Watu wanataka wakae nyumbani waangalie TV, unaona?
Ndio.
Halafu inakuja ile ya mwisho tulisema influence, sawa?
Ndio.
Kwa kucheza mechi international Simba imeanza kujulikana na inatambulikana, kuna ripoti zake. Na imekuwaje? Je, wameongeza wale washabiki? Mwaka wa 7 nyuma walikuwa washabiki wangapi? Labda milioni 1. Je, leo miaka 7 mbele wameongezeka wangapi? Unanielewa?
Ndio.
Na ni influence gani katika jamii ya mchezo wa football Simba Sports Club na viongozi wake wameongeza ufanisi, adabu? Sio Simba akiingia tu anaenda pale anavunja viti. Ile ni indiscipline. Indiscipline maanake inaumiza hata influence ya club. Na je, wanajizatiti vipi na fair play?
Ndio.
Kwa sababu hivi ni vitu vyote vinapimwa. Usione pale refa kapiga filimbi, watu wanaanza kumzunguka refa, sijui nini, wanataka kupigana, kadi nyekundu, inaharibu fair play. Kwa hiyo ukipitia vipengele vyote utaona jinsi gani bilioni 20 za Mo zimesaidia Simba katika miaka 7 na zimefanya nini kuongeza mapato na investment outlook ya club. Unanielewa?
Ndio.
Pamoja na kwamba kuna wengine watasimama nje wataanza kulalamika, oh, hatujaiona bilioni 20 nini. Mipango yao baada ya jamaa kuweka pesa labda haikwenda hivyo, lakini wana uwezo wakasema nini kilitokea ni management kwenye kikao cha jumla kwamba bwana, tulipanga kuwa na uwanja, unfortunately tumeshindwa, ikabidi tuangalie klabu inaendaje mwaka huo. Mwaka unaofuatia hatukuwekeza pesa yoyote, lakini tulishindwa kujenga uwanja. Yaani lazima kuwe na story behind nini kimefanikiwa, nini hakijafanikiwa na nini mnatoka nacho siku ile kwa kipindi cha miezi 12 ijayo.